Karibu mpenzi mtazamaji kwenye tafakari ya neno la Mungu. Nasoma Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza mpaka 8. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, katika Injili tuliyoisikia, Bwana Yesu anaweka mkazo mkubwa wa kuungana na wafuasi wake, yaani Wakristo, yaani wale wanaomsadiki. Anawaambia mitume, lakini mitume wanawakilisha Wakristo wote wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anaungana na waumini wake kwa njia ya sakramenti. Wale wanaomsadiki Yesu baada ya kupata neno lake, baada ya kuhubiriwa neno lake, baada ya kupata mafundisho, wanamsadiki, wanabatizwa na wanakuwa Wakristo. Ndio wanaungana na Yesu Kristo. Wanaendelea kuungana na Yesu Kristo kwa njia ya sakramenti zake. Sakramenti hasa ya Ekaristi Takatifu. Yesu amesema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tunasoma hayo katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 57. Yesu anaungana na waamini wake kwa njia pia wanapokutana kusali. Wanaposali hasa siku ya Dominika, ndiyo siku rasmi Wakristo wanatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia ya adhimisho la Ekaristi, yaani misa takatifu. Wakristo wakiungana na Yesu Kristo kwa njia ya kusali, Kwa njia ya kupokea Ekaristi Takatifu, hakika watakuwa imara katika kushika amri zake, kama anavyosema, mkizishika amri zangu mtakaa ndani yangu. Mpenzi mtazamaji, wewe na mimi tujitahidi kuungana na Bwana Yesu kwa njia hiyo ya sala, kwa njia ya kupokea sakramenti, kwa njia ya kuzingatia neno lake na neno lake pamoja na amri zake. Amri zake tukizishika tutaweza kuzaa matunda, na matunda hayo ndiyo matendo mema. Tunapotenda matendo mema, hakika matendo hayo mema tunaweza kuyatenda kwa njia na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.